Alright, ebana, mwanamuziki Tyla kutokea nchini Afrika Kusini amekanusha madai ya kuwa yeye ana bifu na Rihanna Bad Girl Riri, na hii ni baada ya video moja kusambaa ikimwonyesha kama vile Rihanna amempuuzia yeye katika onyesho la Met Gala lililotokea Mei 4, 2026 huko New York. Sasa tukio hilo limeonyesha kama vile Rihanna amempuuzia Tyla, jambo ambalo limefanya mashabiki wa Tyla na wafuatiliaji wa kazi zake mitandaoni kuanza kujudge hiyo situation ilikuwaje na vitu kama hivyo. Sasa Tyla kupitia mtandao wa TikTok kwenye ukurasa wake akaamua kuaddress issue hiyo na kusema kuwa kila mtu anafahamu nampenda Riri na ni mtu poa sana. Nadhani pia kwa wakati ule alikuwa bize, ila nilimfuata na alikuwa anasema baba wa mtoto wangu ananiita, na kisha akaondoka zake. Lakini kama tukipata nafasi tena tutazungumza na nahitaji iwe sehemu tulivu. Sasa hicho ndicho ambacho amekizungumza Tyla kupitia video fupi aliyoirekodi na kuiachia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa video hiyo imekuwa inahisia mchanganyiko kutoka kwa watu mitandaoni, wengi wakidai kuwa kwa namna video iliyosambaa inavyomwonyesha ni kama vile yeye ndo alitaka Rihanna azungumze naye, kitu ambacho kisingewezekana. Level zao ni vitu viwili tofauti, lakini wengi wakidai hakutakiwa kumfesi hivyo Rihanna kwa sababu wote wawili walikuwa backstage wakisubiri usafiri ili waweze kuondoka kwenye eneo hilo. Lakini wengine wameenda mbali zaidi na kusema kuwa Rihanna huwa hampendi Tyla, anamwonea wivu. Baadhi ya comments zimejaribu kuaddress issue ya kwamba Tyla kama msanii mkubwa duniani hakutakiwa kuongelea hiyo issue kwa sababu angeiacha ipite kama ambavyo wasanii wakubwa huache mambo mengine yapite. Sasa inaonekana kama Tyla ameongelea swala hili kimiemko, which is inaharibu image yake ambayo tayari ni kubwa na namna ambavyo fanbase yake ni kubwa duniani. So wamemkosoa kwa kitendo cha kutoka hadharani na kuanza kuaddress issue kama hiyo hapo, kwa sababu ukiangalia Tyla amekuwa ni moja kati ya wale wanamuziki wa kike duniani ambao biggest inspiration yao ni kutoka kwa Rihanna, kutokana na yale ambayo Rihanna tayari ameshafanya kwenye muziki wake pamoja na matokeo, mafanikio ambayo ameyapata. So tukio ndo kama hivyo unaloliona hapo, huyo ni Rihanna na yule kule pembeni nyuma ni Tyla. So wewe umelitafsiri vipi? Ni kweli kama vile wanavyosema kwamba Rihanna huenda ana wivu na Tyla au ameamua tu kumpuuzia? Let me know kupitia comments. It is what it is. Mimi naitwa Best Benny. Cheers.